Kwa jina naitwa Jamila Amos Mwale, ni mkazi wa kijiji cha Izumbwe tu, kitongoji cha Chawama. Mheshimiwa Mbunge, nashukuru sana kwa kufika katika kijiji cha Izumbwe tu. Hapo shuleni tuna walimu karibu wa kiume watupu. Watoto wetu wa shule, kuna wanafunzi wale wanaotoka darasa la kama darasa la 6 la 7, wao wanapita kwenye njia zao, lakini mwisho wa siku mwalimu wa kiume hawezi kumwandaa. Sasa nakuta ni changamoto sana ndio kwamba na maana hizi shule walimu wa kike serikali itambue kama hivi ni vijiji. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda pale zahanati unakuta pale wamama wanahudumiwa na nesi wa kiume, alafu wamama wengine ni waoga. Mnesi anaposema hebu sogea huku, vua nguo, unaanza kusema huyu mnesi anataka kunibaka nini? Kumbe ni mjamzito. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu uko hapa, najua hii kero tutatumalizia. Mimi ndio hili moja kwa moja kero yangu kubwa sana Mheshimiwa Mbunge, kwa kutoa kwamba wananchi wa Izumbwe tu kama ni kijiji cha Izumbwe tu kinatambulika na serikali kuu, kwa nini usipate watumishi wale wa kike? Ndio ombi langu kuu zaidi. Asanteni sana.
Bati hajabanwa na uchu.
Kina idadi ya shule mbili za msingi na zahanati moja. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, kijiji chetu kina mpango wa kuanzisha kituo shikizi cha shule eneo la Shiranzi kwa ajili ya watoto wanaotoka maeneo ya vitongoji vya Hayende na Shiranzi ambao wanapata shida kuvuka mto kuja kupata huduma za kielimu shule ya msingi Izumbwe na Sayuma. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, kijiji chetu kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo wakazi wa kijiji wanatamani kupata faraja ya maisha yao sawa na wakazi wa maeneo jirani. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto katika kijiji chetu. Uhaba wa miundombinu bora katika taasisi zetu, hususani majengo ya shule zetu mbili zilizopo katika kijiji cha Izumbwe tu. Uhaba wa madawati na nyumba za walimu. Katika upande wa zahanati, yafuatayo ni mapungufu: uhaba wa nyumba moja ya mganga na uhaba wa jengo la mama na mtoto.
Leta na kabajeti kadogo ka nyumba za walimu. Okay. Ni wapi hiyo simenti ilikotumika? Kituo cha afya kwa ajili ya kata yetu ya Iwiji. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya mkurugenzi, naomba utaifikisha. Mkurugenzi aliahidi kuwa wataitengea budget. Naomba muitengee budget. Hapa ni mahali muhimu mno kwa ajili ya kituo cha afya, kwa sababu mkurugenzi yeye mwenyewe alikuwa ameahidi. Nafikiri aliahidi siku ile kulipokuwa na msiba wa Mheshimiwa hayati Ndombolo. Kwa hiyo kile kituo cha afya kitajengwa kwa sababu mkurugenzi alikuwa ameahidi. Maboresho ya shule. Maboresho ya shule tumepitia pale shuleni, kwa kweli yale madarasa yanahitaji haraka, hatuwezi kusubiri. Kwa hiyo nitamuomba mkurugenzi aangalie haraka haraka vipesa vidogo vidogo, angalau tufanye maboresho ili watoto wetu wakae kwenye madarasa ambayo ni salama. Nimeona kuna ukuta pale unataka hata kudondoka. Naomba mkurugenzi, kwa kweli vitu kama hivyo tusije tukapata ajali ya watoto wetu. Kwa vile tumepita leo, nafikiri tukirudi tukule tuangalie ni utaratibu gani tupate pesa mahali popote pale tuweze kurekebisha. Lakini vile vile kuna nyumba ya walimu. Nafikiri tunahitaji hapa tupate nyumba ya walimu, lakini tupate na madarasa mapya. Na waahidi ndugu zangu, hiyo iko kwenye utaratibu. Ni bahati mbaya tu hizo pesa zimechelewa kufika. Lakini shule yetu ya Izumbwe tu iko kwenye mpango unaitwa Boost. Wala hata sijui Boost maana yake nini, lakini unaitwa Boost. Na nyie andikeni hivyo hivyo Boost. Kwa hiyo kuna madarasa yatajengwa pamoja na nyumba ya mwalimu.
Kuna madawati 60 yanahitajika. Hayo madawati 60 nimemwomba mwenyekiti wa kijiji atutafutie miti, halafu na chainsaw. Mimi tachangia ingalau petroli tuweze kuchana ili tupate hayo madawati 60. Mwenyekiti ameahidi ya kwamba mafundi wako huku huku. Mafundi tutawapa motisha. Au mnasemaje ndugu zangu? Sidhani kama hilo. Kwa hiyo mwenyekiti, hiyo wewe hata kesho wewe onyesha hiyo miti, tafuta huyo fundi, utaniambia tu zinahitajika kiasi gani, sisi tutatoa ili tupate hayo madawati. Na hao mafundi watakaopatikana, kwa vile ni wanakijiji, kuna kujitolea, na mimi nitawapa ingalau hela ya sabuni. Motisha kwa ajili ya watoto wetu. Hii shule yetu inahitaji motisha sana ya watoto wenu. Nimeuliza pale matokeo kwa walimu ni mazuri, lakini sio mazuri sana. Lakini hongereni, watoto wanafanya vizuri, tujipigie makofi. Ila tunataka watoto vile vile wapatikane wanaopata A. Lakini mazingira niliyoyaona, inawezekana watoto hawapati A kwa sababu nafikiri utaratibu wa chakula sio mzuri. Nimekuta kuna wachache wanaojitahidi, wazazi wao wamewafungashia chakula, nimekiona. Sawa ndugu zangu. Sasa mimi nilikuwa nasema kama tumewafunganishia hao hivi, kwa kweli tunaweza kushindwa tukafanya ka utaratibu, mwenyekiti wa kijiji, watoto wetu tukawachangia chakula wakala shuleni, ili tupate mabinti watakao kuwa ni mainjinia, watakapokuwa wataalamu kama mliowaona hapa. Nafikiri huo utakuwa ni utaratibu mzuri, kwa sababu kile chakula ninachokula nyumbani atakuja kula shuleni. Na wakati mwingine katika maeneo kama haya ambayo tumefanya, watoto wanakuwa na afya nzuri, na wakila shuleni hata jioni tena hawaombi hata chakula, wanakuwa wameshamaliza kila kitu shuleni. Na uhitaji chakula cha gharama sana, hapana, chakula cha kawaida tu. Watoto ukiwapikia chakula cha kawaida, ukapata viazi ukachanganya kidogo mahindi na maharage, ni chakula kizuri mno. Siku nyingine ukawachangia hata maziwa kidogo, kitakuwa ni chakula kizuri zaidi. Hebu naomba tufanye huo utaratibu. Pale ambapo mwenyekiti utakuwa umeshindwa, tuwasiliane na mimi. Hilo nina imani kuwa watoto wetu watafanya vizuri zaidi. Na nimeahidi pale, nimesema kwa wale walioko darasa la 7, yule atakayepata A, mwalimu mkuu mimi nitahakikisha kila mtoto nampa 100,000. Kwa kipindi hiki kilichobaki watoto wanaweza kupata A darasa zima, kama mtayasikia haya niliyoyasema mimi. Watoto nimeona pale wana akili kweli, lakini wanakosa lishe. Lishe ni kitu muhimu mno na wala haina gharama, na itaibadilisha Izumbwe tu kwa muda mfupi mno. Halmashauri yenu imejenga shule ya wasichana nzuri kweli, inaitwa Garijembe. Kila mwaka tunatoa watoto ambapo kwa muda sio mrefu tutapata watoto zaidi ya 100 watakuwa wanaingia chuo kikuu kila mwaka. Wewe fikiria, watoto wa chuo kikuu wanatoka vijijini huku 100 Mbeya vijijini. Na tumeongeza shule ya watoto wa kiume nayo, ambao tutahakikisha watoto shule yote ile lazima wafike chuo kikuu. Inaitwa Mwaseleli kwa hapo Iwindi. Nayo itakuwa na utaratibu huo huo. Lakini tunajenga shule nyingine Mwala, itakuwa ya watoto wa kike. Sasa hizi shule zote hizi zitaboreshwa kuhakikisha kuwa watoto wetu, ndugu zangu, waweze kuwa na soko la elimu la kidunia.